Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Tuko mtaani na hapa tumekutana na densa mmoja matata mwenye uwezo mkubwa wa kudance, lakini pia ana kipaji cha kuimba. Imekuwaje Diamond Platnumz amemfanya kuwa na maisha aliyonayo sasa? Ameathiri vipi maisha yake kutoka katika mazingira aliyokulia mpaka leo hii? Tutapiga naye story, tutajifunza kitu kikubwa sana. Shule ina umuhimu sana hata kama una mazingira gani, lakini pia kipaji kinaweza kawa na nguvu kubwa zaidi. Kaka, mambo vipi?
Eh bana, poa bwana.
Kwa mambo kwetu.
Safi kabisa.
Mambo yanaendaje?
Fresh. Mimi
Wewe kwa majina unaitwa nani?
naitwa Mudi.
Mudi.
Ila kwa hapa Mtonga kwa majina alionizoea MC Daddy.
Sa?
MC Daddy.
MC Daddy.
Yeah.
Wewe Mudi aka MC Daddy, wewe ni mwenyeji wa wapi? Umezaliwa wapi na maisha yako kwa ujumla?
Mimi nilipozaliwa ni Arusha na Manga. Ila katika maisha yangu mimi ya kimziki, yani nilikuwa naomba sana kama kuna uwezekano, yani nimpate Diamond tu basi.
Hadi leo nichokumbuka, sawa, tutafika huko. Lakini je, wewe unaishi wapi? Ni mzaliwa wa Arusha na Manga. Imekuwaje huko Korogwe Tanga?
Kwa hapa naishi na wazazi wangu. Nakaa na wazazi wangu hapa hapa Korogwe. Maisha tu ya kawaida tu.
Okay. Na Manga uliondoka kipindi gani?
Na Manga nimeondoka muda sana nikiwa mdogo kabisa wa mgongoni.
Okay. Kwa maana maisha yako yote kwa ujumla yamekuwa hapa Tanga.
Ndio.
Okay. Na elimu yako kwa ujumla, labda shule ya msingi, sekondari kama ilikuwepo, au maisha yako ya shule yote umesomea wapi?
Niliposomea mimi kwa Shemshi.
Wapi hiyo?
Huku ni kijijini kidogo.
Wapi? Ni wilaya gani?
Wilaya ya Bumbuli.
Mboi. Na ipo Tanga hapa?
Ipo Tanga hapa hapa.
Okay. Na ulisoma mpaka darasa la ngapi?
Nilishia la 7.
Shule la 7.
Yeah.
Na umemaliza mwaka gani?
2019.
2019. Kwa saizi unaendelea na shule au imekuwaje?
Nimeacha shule kabisa.
Umeacha shule. Umeacha shule ukiwa kidato cha kwanza au uliacha shule ukiwa darasa la 7?
Nikiwa darasa la 7.
Uliacha darasa la 7. Kwa nini ulifanya maamuzi ya kuacha shule?
Kusema kweli muziki ndio ulinifanya niache shule.
Muziki ndio ulikufanya uache shule. Maana kipindi hicho ulikuwa unafanya nini kwenye muziki? Unaimba, unacheza, unatengeneza ama una produce au ilikuwaje?
Nilikuwa nacheza.
Ulikuwa unacheza.
Ndio.
Kwa ukaamua uache shule ufanye mambo yanayohusiana na muziki.
Ndio.
Kwa nini sana bosi wangu?
Hicho kitu yani kilikuwa kimenikaa akilini yani. Afu chingine pia kilichofanya niache shule kabisa. Yani akili yangu yote ilikuwa inawaza kwa Diamond tu, nifike tu huko basi.
Okay.
Ndio nilipokuwa nawaza huko.
Unawaza.
Na ndio maana nikaacha shule kwa ajili yake tu.
Aise, nadhani unaweza ukaona ni ajabu kidogo, lakini ndo hivyo, mwamba ameamua kuacha shule huyu dogo ili mradi aonane na Diamond Platnumz. Je, harakati gani ama jitihada gani ulizozifanya ili kuweza kuonana na huyo mtu ambaye unampenda, huyo Diamond Platnumz?
Kwa vitu ambavyo nimekuja kuvifanya ni kwenye upande wa hela. Nilitoa 15,000 kujiunga na kikundi. Waliniambia kwamba ninunue traki kwa ajili ya kucheza. Nikafanya yote hayo ili shida tu nifike hiyo sehemu.
Na baada ya kufanya hivyo sasa, walikuunganisha na Diamond Platnumz?
Hapana.
Hapana.
Ilikuwa ni michoro tu hivi na hivi, mara fanya hivi, mara fanya hivi. Ikaja ikafa.
Kwa umeliwa hela kwa kusudi la kukutanishwa na Diamond Platnumz.
Ndio.
Na huyo ambaye alikuwa anaongoza hicho kikundi, yeye yuko wapi?
Yuko hapa hapa tu.
Hapa hapa Korogwe. Na mlivyodai kuhusu kuonana na Diamond aliwaambiaje?
Aliniambia hicho ni kitu cha urahisi sana. Kwanza aliniambia ana namba ya Msami. Sasa hivi niambia ana namba ya Msami ndo alinipa moyo kabisa kwamba nikikutana na Msami nitapata uhakika wa kwenda kwa Diamond, kwa sababu nikikutana na Msami nitafanya kazi labda kama miezi mingapi hivi, afu nitaachana naye nitaingia kwa Diamond.
Ya kwa Diamond. Kwa hiyo kusudi lako ama nia yako kubwa sana ni kuonana na Diamond.
Hicho tu basi, sio kitu kingine.
Lakini kuna watu wengi pale WCB na wana uwezo mkubwa sana. Wewe una kipi cha tofauti ambacho unahisi ukionana na Diamond ndio utakuwa umefanikiwa?
Kucheza.
Kwa naamini unaweza kuwa unacheza kuliko wengine wote waliopo WCB.
Kusema kweli sijawahi kukutana nao, kuwaona nishawahi kuwaona kwenye TV. Yani iko hivyo. Kwa vile wanavyocheza na mimi ni tofauti. Mimi bado mwanafunzi.
Okay.
Iko hivyo yani.
Na una muda gani sasa tangu 2019 umeanza kufanya harakati za kucheza na kufanya mziki? Ama mziki kwa ujumla umekuingizia faida gani labda mpaka sasa?
Siwezi nikasema hamna faida, ila faida ipo na jina.
Una jina.
Ndio kilichoniingizia.
Okay. Kwa wewe kitu unachojivunia hapa saizi ni jina.
Hicho tu basi.
Na hilo jina ni sehemu gani? Tanga nzima, Korogwe hii au sehemu gani?
Ni hapa Mtonga tu.
Hapa Mtonga. Okay. Kwa wewe Mtonga ukitajwa jina lako nani vile?
MC Daddy.
MC Daddy. Kwa ni maarufu.
Mimi na maarufu kabisa yani.
Kwa nini MC Daddy? Wewe unafanya UMC pia?
Niko vizuri pia kwenye UMC.
Okay. Na una hosti shughuli za namna gani? Ni hizi birthday parties au shughuli za namna gani MC Daddy?
Mimi kwenye harusi tu basi.
Kwenye harusi ndio unafanya.
Ila kama kuna happy birthday pia mimi nipo.
Umefanya harusi ngapi mpaka sasa?
Nyingi tu.
Nyingi. Sasa kwa harusi moja wao wanakulipa kuanzia shilingi ngapi?
Kwenye harusi moja waweza kukupa labda 30,000 sawa kwa ukumbini, lakini kwa nyumbani 15,000.
Nyumbani 15,000. Kwa hiyo unafanya una hosti sherehe inakamilika kwa shilingi 30,000.
Kila kitu yani.
Right. Na vipi hujawahi ama maana 2019 mpaka saizi ni miaka kidogo, ni almost miaka kadhaa hivi, minne mizuri tu. Hujafikiria bado ama hujawaza kurudi shule? Maana umri bado unakuruhusu.
Sijafikiria hicho kitu kabisa. Kwa nilipofikia sijafikiria hicho kitu kabisa.
Kabisa yani.
Kabisa yani.
Uamini kama shule inaweza ikakufanya ukafikia malengo yako?
Kwa hicho kitu naamini, lakini kwa sasa hivi ngoja nitulie tu kwanza.
Tulie tu kwanza. Okay. Na sasa hivi unajishughulisha na nini sasa? Kwa bado una dance au kuna harakati nyingine ambazo unazifanya?
Kwa sasa hivi kwenye kudensi nafanya mazoezi tu kama kawaida, lakini nauza chips.
Unauza chips. Okay. Na unauzia wapi?
Pale unapocheza pool table pale stand pale.
Stand. Sasa kwa anayekutizama hapa kuna mwingine yupo Dar es Salaam, mwingine yuko Mbeya, yuko Rukwa. Ukisema stendi, haelewi stendi ipi. Mwambie labda unacheza ama unauza chips stendi ipi?
Madukani pale Mtonga.
Wapi? Mtonga hivi.
Mtonga.
Okay. Aise, una kipi sasa cha kuzungumza? Tumekuletea Diamond Platnumz huyo hapa, ukafanikiwa kukutana naye. Utamwambia nini?
Yaani cha kwanza kabisa nitapiga magoti, nimwombe anisaidie tu nifike ninapotaka kufika.
Okay.
Hicho tu ndo nitakachomwambia. Na chengine pia, yani akija kuniacha hivi hivi, sitakata tamaa ya kumtafuta. Maana akija kuniacha ni sawa sawa amenirudisha pale pale, na mimi sitakata tamaa ya kumtafuta.
Okay. Kwa hiyo unataka kufika wapi ambako unataka Diamond Platnumz akufikishe?
Kwenye kudansi tu, ikiwezekana hata kuimba.
Kudansi si ndio hivyo, una dance hapa Mtonga?
Ipo hivyo yani.
Eh? Kwa sasa wapi unapotaka kufika zaidi kwenye kudansi kwako?
Yani hata ikiwa zaidi hata Mose Iyobo anavyo dance sawa. Hata nikifika kwenye kiwango hicho sio vibaya.
Lakini Diamond huwa hafanyi training za kudansi, hapana, anafanya vitu vingine, anaimba na madancers wao ndo wanajifanyia training sana sana, ndo anafanya mazoezi na yeye. Kwako imekuwaje hiyo? Wewe unaamini Diamond ndo atakufanya wewe udance vizuri?
Naamini yani. Yaani naamini iko hivyo yani. Sio kwamba atanifanya yeye ndo ni dance, wale wenzake, wale madansa wale ndo atanifanya mimi niwe najua.
Ndo.
Ila si nitakuwa nishafika kwa Diamond. Na ndoto yangu ilipo tu basi.
Kufika kwa Diamond tu.
Hicho tu yani ndo kilichoniacha yani mpaka nimeacha shule.
Kwa hiyo da ise, yani wewe kilichokufanya uache shule kabisa ni kwamba kuna siku utakutana na Diamond.
Yani ipo hivyo yani, kuna siku nitakuja nikutane na Diamond.
Utakutana naye Tanga huku au una mpango wa kumfuata Dar es Salaam?
Na mpango huo wa kumfuata Dar es Salaam. Niko lazima kwanza nishapoteza hela nyingi sana kumpata Diamond. Yaani nishapoteza hela nyingi sana, nishadanganywa sana. Na sasa hivi hata akitokea mtu akinidanganya nitajua tu kwamba ananidanganya.
Ise. Umedanganyaje na kupoteza hela nyingi kuhusiana na Diamond Platnumz? Ni mtandaoni au hivi mtu mnakutana live?
Hivi mtu tunakutana live sawa Tanga pale. Unamuomba show tucheze hapa tuwekeane bato. Tunacheza pale, nimemshinda amenishinda. Na tunaanza kupiga story za kukutana na Diamond. Napiga naye story vizuri, ananiambia namba zake ninazo. Anampigia yule mtu anajifanya kama ndo Diamond fresh tu. Ananidanganya pale, ananiacha hivyo hivyo tu, anapita zake hivi.
Aise, pole sana.
Asante.
Na ikitokea kuna mtu labda akajitokeza amesema ana mpango wa kukusupport, urudi kwanza shule kabla hujakutana na Diamond, upo tayari?
Kabla sijakutana na Diamond. Sawa, hiyo kama ni zini nimetoka kwa Diamond nitarudi.
Kwa mtu pekee ambaye ana uwezo wa kurudisha shule ni Diamond.
Ni Diamond tu basi.
Aisee, shukrani sana kaka.
Asante.
Chochote cha kuambia Watanzania?
Mimi cha kuambia Watanzania, kama una nia na kitu usikate tamaa hata siku moja. Ukikata tamaa ndo unazidi kujirudisha nyuma.
Okay.
Yaani mambo yako yanakuwa hayaendi. Kwa hiyo utakuwa ukipanga kitu kieleweke kweli kwamba kitu hichi nina uwezo wa kufika nacho mbali, lakini ukikata tamaa unarudi nyuma.
Kwa hiyo huna mpango wa kukata tamaa kukutana na Diamond?
Yaani tamaa mimi kwangu ni kama jini, siwezi kukata tamaa hata siku moja.
Aisee. Haya bwana, sisi tunakutakia kila la heri na ukutane na Diamond Platnumz. Na kama ataiona au watu wake wataiona, basi sisi tunakuombea kila lenye heri bwana.
Da, asante sana.
Haya bwana, asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, kama ulivyomsikiliza kijana hapo, yeye ndoto yake ni kuonana na Diamond Platnumz. Na anasema kapoteza pesa nyingi sana, kadhurumiwa sana, watu wakimdanganya kwamba watampeleka na kumuunganisha na Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo chini kisha ushare na sisi nini maoni yako. Hatua TV with you everywhere.